Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewaomba wawekezaji wa sekta ya utalii nchini kufikiri njia mpya za kubadilisha mazingira ya uwekezaji wao kwa kujenga majengo ya kudumu. Amesema mfumo wa ujenzi wa kutumia rasilimali ya makuti waliozoea utaendelea kuwatia hasara, hasa pale yanapotokezea majanga ya moto. Tupate taarifa zaidi.
Visiwa wanapenda kitu kinaitwa nature,
Ndio. Ndio.
kwanza maumbile.
Balozi Seif Ali Iddi aliyetoa ombi hilo wakati alipofanya ziara fupi ya kufariji uongozi wa hoteli ya Ras Nungwi na ule wa Sazana hoteli zilizoko katika kijiji cha Nungwi mkoa wa Kaskazini Unguja kufuatia moto mkubwa uliotokea ghafla majira saa 4 za asubuhi ya Jumamosi ya tarehe 4 Januari 2017. Moto huo umesababisha hasara kubwa kwa majengo ya hoteli zote mbili ambazo ile ya Ras Nungwi ilipoteza mkahawa, afisi ya utawala pamoja na jiko lote, wakati nyumba tatu za kulala wageni za hoteli ya Sazana zimeathirika na moto huo. Balozi Seif amesema serikali na jamii zimekuwa zikishuhudia matukio mengi yanayoibuka kutokana na majanga ya moto kwenye sekta ya utalii, jambo ambalo linarejesha nyuma ile dhana nzima ya serikali kuu ya kutegemea sekta hiyo katika kuongeza mapato ya taifa.
Zanzibar to invest in this hotel business. So when something like this happens, we have also to.
Alieleza kwamba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar isingependa kuona wawekezaji wa sekta hiyo wanaendelea na mfumo wa matumizi ya makuti katika uwezekaji wa majengo yao, kwa vile rasilimali hiyo imeshaonyesha wazi athari yake wakati unapotokea moto wa ghafla. Akiupa pole uongozi wa hoteli hizo za Ras Nungwi na Sazana, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliwakumbusha kuzingatia umuhimu wa kuweka bima ya moto itakayosaidia wakati anapotokea maafa ya moto kwenye maeneo yao ya uwekezaji. Mapema meneja wa hoteli ya Ras Nungwi Bibi Dana alimweleza Balozi Seif kwamba moto huo ulioambatana na upepo mkali ulisababisha hasara hiyo katika kipindi kifupi cha dakika 20.
Yeah.
You have to think to start again from the beginning, and it makes you stronger.
To start again, yes, yeah. No, it's good. I'm happy to hear that.
Bibi Dana amesema uongozi wa hoteli hiyo uko katika kutafakari hatua ya kuijenga upya hoteli hiyo katika kipindi kifupi kijacho kutokana na hoteli hiyo kuwekewa bima ya moto. Naye kwa upande wake meneja wa hoteli ya Sazana Bwana Musin Sheha Mohamed alieleza kwamba moto huo wa ghafla ambao bado haujajulikana chanzo chake ulivamia nyumba tatu za kulala wageni katika hoteli hiyo, na baada ya kutokea upepo mkali ukarukia hoteli ya jirani ya Ras Nungwi.
Upande wetu tulipoteza nyumba tatu hizi hapa ambazo ni za wageni na staff quarter ambayo imeungana na laundry nyuma pale.
Kijiji cha Nungwi kilichoko kaskazini mashariki ya kisiwa cha Unguja kimekuwa kikikumbwa na matukio ya majanga ya moto hasa katika kipindi cha kiangazi kinachoambatana na upepo wa kaskazi na kusababisha hasara kubwa ya mali na majengo. Nikiripoti kutoka Nungwi, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.